Watu wangu mkoaje, mkoaje? I hope mko sawa wherever you are. Hata na hizi bombardment za Iran na wapi, watu wa Iran tafadhali, kaa we ni Mkenya uko Iran, be careful. Be careful kama uko Dubai and all that. Although mi kidogo niko happy kidogo, Dubai ikilimwe ilimwe ilimwe na ilimwe na ilimwe mpaka hii weekend, but ni ngumu cause hawa watu wamejihami. Yeah, but the weaker people like Dubs watakuwa the better for Africans. Juu wao ndio wana finance the killing of black Sudanese in Sudan, watu wangu. So hizi stories zinaendelea, muangalie sana ni nani una support, nani hau support. Nyingi hazituhusu wote, all parties hazitupendi. So angalia ni wapi tuna benefit at the end of the day, and let's hope haita tu impact negatively hiyo vita yote. But I hope mko safe wherever you are, watu wangu wa Middle East. I hope tu mko sawa. Yes, leo story ni ya buda fulani yetu, ndio tulikuwa tunachapa story hivi, nikamuuliza nipeane hii story chini ya waba, akasema sawa. Juu kuna venye alinicall akaniambia, "Sam, nili waste over 25 years in America." Although mimi nilikuwa nina differ juu sidhani unaweza waste 25 years in America really, ka umekuwa ukifanya the right things, haujavunja sheria, umekuwa ukilea watoto, sioni it's a waste vile. But yeye anaona amewaste maisha yake. Why? Hii ndiyo story yake. But tuende kwa Megmeg, mrembo wetu wa insurance. Ako na hii mwenye nimekuwa nikiadvertise, the diaspora funeral plan yenye unapewa 30K in case wewe tuache ama one of your close family members. Wako na hii kitu inaitwa ni basically one package na iko na very many benefits. Basically hii package yao nimekuwa nikisell inakam na multiple protections. One, inakam na long term care in case ukuwe mgonjwa na nini, nini, unajua saa zingine kinaweza kuramba, na ukikuwa na insurance ya Megmeg utakuwa na long term care in case ujipate mahali una need care kama hiyo. Second, utapata access to cash yako yenye umekuwa ikiaccumulate na ikigrow. Third, utakuwa na kitu inaitwa income protection. Fourth, utaweza kucreate inheritance for your loved ones even after you are gone bila complication nyingi. Watu wangu, hii kitu ya Megmeg ni noma. The fact that ni mrembo wetu anaidu hivyo wa Good People Society, even more better. So chekini namba ya Megmeg ndio hii hapa, na mcheki pia link ndio hii hapa below, muone ni aje. But tuendeni kwa story, watu wangu. Huyu mzee wangu aliniambia amekuwa hapa for over 30 years, 30 good years. Ananiambia ni kama aliwaste about 25 years, lakini kulingana na venye amesema story sioni kama amewaste, but kuna venye maybe angedo life better. So amesema niseme hii story ndio mtu mwingine young out there usijipate in the same thing. Huyu mzee aliingia hapa akahostiwa na pasi fulani. Hey, amekuja kutoka Kenya, amekuja afanye nini? Computer science. Many many years ago, hiyo time computer science ilikuwa na market mbaya. Unamaliza shule, kabla umalize umepata job. Unaniget? Kabla umalize shule, ananishow umepata job hii America. Unabukiwa na companies kabla umalize shule. Hey, watu wangu, si ni noma? So huyu jamaa alifika akahostiwa na pasi fulani. Pasi hakuwa na church but alikuwa na ka fellowship, house fellowship. Pasi akaanza kumwongelesha kidogo na muindoctrinate while amemhost for about a year hivi ndio aweze kusettle aende kwake. Within 6 months huyu mwanaume alikuwa ashageuzwa akakuwa nabii, akakuwa disciple wa huyu pasi, akakuwa disciple wa Yehova. Na pia huyu pasi ilifika point In about 6-7 months, huyu pasi alikuwa na, yeye alikuwa na assistant wa pasi kwa hiyo fellowship yao ya nyumba, house fellowship in one of the states. Na huku ziko na huku side ya Alabama huko ukishapita ATL na huko juu, siwezi sema ni nani specifically, but huyu pasi akamanage kumconvince, hey, ni aje God, venye ninaona nakupeleka, mi naona hii mambo ya computer science, mi naona udrop, niko na connection mahali Pennsylvania. Na mnajua hiyo shule Pennsylvania, watu wengi wameenda hiyo shule seminary, na huko God ninaona na kulead uende kwa hiyo seminary ndio ukuwe a leader that God amekuchoose. God has a big plan for you. Big plan. Huyu jamaa ako pale kwa hiyo state kwenye wanaishi na huyu pasi, amemaliza first year, amedu magedhafu kadhaa, amedu ma packages kadhaa hizo za computer na nini, ma classes kadhaa za computer si packages, amedudu ma prerequisites nyingi within the year. Juu ni international student, na pia alikuwa na ka small scholarship ka 500 hivi. Hiyo time shule ilikuwa very cheap. Ukipata scholarship ya 500, I think ni kama karibu umelipiwa school fees yote ya international student. Haikuwa expensive sana kaa leo. Huyu mzee alikuwa ameingizwa box. Venye aliingia pale alianza kuingizwa fellow Bible study nini endia nini, na yeye kutaka kuplease huyu pasi akaingia box akaokoka tena cha nguvu. Huyu jamaa akitoka Kenya ndio alikuwa jamaa ameokoka, sikatai, alikuwa ameokoka, lakini venye alikutana na huyu pasi US aliokoka times 2 na akakuwa a disciple, I think, of this pastor. Sidhani huyu jamaa alienda kuwa disciple wa Jesus, alikuwa disciple of this pastor. Juu anything alikuwa anasema ni inaenda. Do you know jamaa aliambiwa aende Pennsylvania na akaambiwa nina mtu pale atakuhost, so usijali, utaenda, nitakusaidia application, ninajuana na huko na hata mi mwenyewe huyo huyo pasi amepitia hiyo shule. Shule fulani very notorious ya pale Pennsylvania, nimeisikia sana, nimeisikia na students wengi wenye huenda hapo in the real name ya kufanya ministry, wautoboa sana. Wenye huenda hapo in the real name of yani kufurther Christianity. Wacheni niseme tena, wakienda hapo wao husucceed sana sana in their ministry, na wanaendelea. Unaona, ndio wamefungua machurches, ndio wamefanya hivi, ndio wamekuwa spiritual fathers. Ninajua wengine big bishops wamepitia hiyo shule, lakini huyo alipitia hapo akaletwa hapo, kuletwa hapo, hey my friend, kwanza ile baridi alienda akapata, anaenda pale anashtukia hata haezi toka toka ovyo ovyo. Sisemi shule ilikuwa mbaya, shida ni ukilete mtu hapo hako na motive right ama amelazimishwa. Kama huyu pasi alijipata the moment aliland hapo, sijui kama ni hiyo shule ama ni neighboring shule, alianza kuregret. Asha transfer, anakuta prerequisites zake, ofu, hakuna za maana zenye zinakubaliwa hapo. Na ujue hii shule anatoka ni recognized by the government, by all entities. Hii anaenda ni ya Ukristo tu, haina recognition hata kidogo. Actually akitoka hapo itakuwa noma kuwaipata job mahali, even in some churches out there. But somehow huyu pasi alimanage kumconvince, akaenda na akagonga miaka yake 2-3. Alitoka hapo hey, akishindwa kama amefanya nini. Ai, alishindwa kumeendaje. Jamaa wacha atoke nje. Nje nani anampea job? Muafrika uko na accent ingine so heavy, unaenda kupreachia nani? Unaenda wapi? Jamaa ilibidi ajoin university tena mara ya pili. Alitoka hiyo state akaenda tena state ingine, akajoin university, Akaamua, juu hapa nimesomea somea, amefanya macounseling pia kwa hiyo university nini, hangeweza kutransfer credits, alienda kurudia from scratch, but juu alikuwa na experience ya vitu kaa hizo class za counseling, classes za nini hii na hii, two small classes hapa twenye outside hiyo mambo ya divinity. Ali take advantage, akaingia shule ya counseling, akamaliza. Kumaliza ndio akaoa, akapata pepa finally. Hii time yote hakuwa na pepa, alikuwa na survive as a student. But hiyo time yote ni 10 years imeenda, 10 good years kuisha. In the name of hii shule umeacha computer science, the love of your life. Umedanganywa na mwenye amekuhost, umeenda ukaamua ukue sijui pasi. Pale kwa pasi umeona ayayaya, haiwezi. Ulifanya kitu just to please your pastor mwenye alikuhost, na somehow ulikuwa indoctrinated, ukakuwa almost radical, but kufika hiyo shule ukaregret, ukarealize you made the wrong thing. But yeye makosa alifanya, badala make move atoke hapo, alikaa hapo tu. But na yeye kukaa hapo, unajua international student tena huwezi rukaruka shule ovyo ovyo, uta lose pesa na maybe hizo pesa haziko, na pia hizi application ni complicated. So I can understand mbona alihave kukwama kwa hiyo seminary. Akaenda, ndio hiyo amepata degree yake ingine ya pili ya counseling. Counseling ameona ala, job za counseling zinamlipa 12 $13 an hour, na hiyo ni kitambo, haikuwa pesa mbaya kitambo for someone like him. Hiyo ni many many years ago. Sahi counseling maybe itakulipa $30 an hour, maybe, I don't know, but hiyo time ilikuwa inamlipa 15, 10, 12, 15. Akaona wacha niende masters. Ashapata mapepa, amepata wife, amepata mtoto wa kwanza, wa pili. Time inaenda, miaka 2 imeenda, ndio amerudi tena shule. Amefanya masters. Kidogo after masters akamaliza, akaambiwa fanya PhD ndio hii kitu ikuwe rahisi tena zaidi. Unaweza kuwa hata professor wapi? University. Jamaa PhD, miaka 20 imeisha. Miaka 20 kuisha, ndio hii sasa new era imeingia ya digital nini, hii mambo yote. Ameanza kutafuta job, amepata job, amekuwa counselor mahali na anafunza classes mahali as a lecturer, lakini pesa haingii venye inafaa. Bibi yake ni nurse, ana make do poa. Akanotice ala, yeye ndiye anabaki na watoto home most of the time, juu bibi ndiye ana make do mob. Ayayayayayayay. Jamaa aligonga another 5 years aking'ang'ana na hii job yake ya counseling sijui nini. Na Makiu, mnakumbuka nimesema hiyo hiyo college kuna watu ninajua wamefanya hizo ma counseling na ni mapasi very successful, juu maybe walistick nayo wanakakufa nayo, na maybe walikuwa in the first place walijua kwa nini wanataka kuenda huko. I guess huyu pasi shida yake ni alienda huko akidhania he'll find something better and things will be better in a way or another, juu aliconvinsiwa by another pastor mwenye ashai kuwa huko. Mnaniget? So I guess wenye walienda huko wakijua, wakijinauo kwa nini wanaenda huko, walisucceed sana, juu ninajua many bishops out there na pastors wamesucceed on high levels from this college, na nimemention mmoja. Haya, huyu amegonga another 5 years ndio akaanza kuona we, afadhali ningebaki computer science guy. 25 years later ndio unaanza kuona guy, afadhali ningebaki computer science. As we speak, huyu mwanaume alienda amekuwa na hasira na kanisa na huyo pasi na mapasi wote, na huyu mwanaume, wacheni venye mi huongea sijui church hii church ile. Huyu umwambie kitu kaa kanisa, anaweza kupiga bare moja classic, akuambie usiwahi niambia kitu juu ya kanisa. Mnajua ile watu husema kuna kitu kaa ku backslide. Huyu ali backslide na maflips na nini, si slide peke yake. Ali slide akaflip nyuma, akafanya back flip, aka slide, akaski.
Akasikia aka yote, akadive yote. Huwezi mwambia Jesus, hauwezi mwambia nini. Jamaa alichange. Siku hizi amekuwa Pan-Africanist deadly. But what he does today is what will surprise you. Hata hiyo job ameng'ang'ana for 25 years. Sai anaendesha lori yake. He's a truck driver. Unipigia matime, mtu wangu, hii episode umeigonga, umeigonga. Ndio the other day akanicall, "Sam, acha nikupee story yangu. Na upeane, lakini usiseme ni mimi." Jamaa ako na hasira ya hiyo mislead. I mean, mtu anakuhost kweli anaweza determine your destiny. Mtu anakuhost anaweza determine your destiny. Huyu mzee hakuna kitu anachukia kama huyo pasi, mpaka asema alishindwa hata na kumforgive kwende huko. Na huyo pasi hata siku hizi hata anaga fellowship or anything on kanisa bado, na hope tu hata brainwash watu wengine. You can imagine ame brainwash watu wangapi. But ai, watu wangu, hata kama we ni pasi unanisikiza, don't force your students, don't force the people you're mentoring to do the same thing you did, thinking that it's the best thing, thinking that maybe wata succeed venye maybe we umesucceed, ama they'll go beyond. Maybe unaifanya with good motives, but I think let people be. Ukihost mtu if you're in a position of power, let people be. Don't force them to be in your direction. If you have people who are listening to you so much, don't manipulate them waende your own way yenye unadhania is best. No, that is wrong. Watu wangu, hivi ndio huyu mwanaume aliend up amejipata kwa lori. He's making good money kuliko maybe hata hiyo computer science alikuwa anakimbilia. I'm not sure, but mimi lori, as far as I know, kama inaingiza do, hiyo huingiza properly. Properly. Watu wangu, this is Mr. Sam the Creative. Nilisema again and again kwa WhatsApp group, kama namba yako ni ya 254, hatuwezi kakuaccept. Kama majina yako ya Kikenya ama ya Kitanzania ama Uganda hatuioni kwa WhatsApp profile, umejisave bila hata picha, bila hata majina, juu kuna watu wanajaribu kuingia kwa groups na ni mascammers. Naona wengine ni wazungu, wengine ni wazungu but hawaweki picha zao, ni mamarketers, wengine sijui motive zao ni gani. Mzungu anaingia kwa group yetu kufanya nini? So kaa kwanza wewe, mi si ati ni racist, lakini nikiona wewe ni mzungu mzungu picha yako na sioni jina Kamau mahali, you better text me kuniambia, "Buda, mi ni Mkenya, niache niingie." Hatuta kuaccept because I'm protecting pia the people in the group. Pale hivi tunapendana, si ujengana, si upigana. Join hiyo group yetu ya Good People Society. Link itakuwa hapo down, na mkumbuke pia hiyo insurance link iko hapa down. Mr. Sam the Creative with BANANALAND Media and Good People Society, because you are my good people. Na nimetoka watu wangu, shukran.